Waebrania sura ya 10, 38, 39. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Sema amen. Hebu turudie maneno haya pamoja. Hebu sema, lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao. Rudia tena, lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuombe. Mungu mwema, katika jina la Yesu ninaomba roho ya ufunuo na ya hekima ikatufunike, ikatuongoze. E Bwana, ukalivuvie neno lako na kuleta ufunuo kwa kila mmoja wetu na neema ya kuyaishi haya unakuja kutufundisha. Ni katika jina la Yesu Kristo. Kanisa la Mungu liseme amen. Nataka nizungumze juu ya kuishi kwa imani. Biblia inasema mwenye haki wangu, yaani mtoto wa Mungu aliyezaliwa mara ya pili, aliyempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, mwenye haki. Biblia inasema aina ya maisha anayotakiwa kuyaishi ni maisha ya imani. Ataishi kwa imani. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Ataishi akimwamini Mungu. Ataishi akiliamini neno la Mungu. Hayo ndiyo maisha tunayopaswa kuishi. Tumezaliwa mara ya pili si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa neno la Mungu. Neno la Mungu ndilo lililotuzaa, na tutaendelea kuishi kwa kuliamini neno la Mungu. Sema amen. Haleluya. Na unapoendelea kuliishi neno la Mungu, ndipo unayaona yale yote ambayo Mungu ameyasema katika neno lake kukuhusu wewe yakitimia katika maisha yako, yakiwa halisi katika maisha yako, yakitokea katika maisha yako. Huwezi ukaishi tofauti. Umezaliwa kwa neno, utaishi kwa neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo vile neno linavyosema kuhusu maisha yako, unapaswa uamini. Na unapolisoma neno unaona kwamba ni kama barua umeandikiwa na Mungu, inakuhusu wewe. Acha kudhani kwamba ni mtu fulani anayehusika. Ukiishi tofauti na hivyo, Biblia inasema roho ya Mungu haina furaha na wewe. Lazima uliamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaishije kwa imani? Ni njia tatu za kuonyesha unaishi maisha ya imani. Njia ya kwanza, amini na kiri. Amini na kiri hilo neno. Kukiri maana yake ni mbili. Kwanza, kukubaliana na vile neno linavyosema kuhusu wewe kwamba ni kweli, na la pili, useme vile neno linavyosema kuhusu wewe, utamke. Wakisema yule bwana anashtakiwa kwa kosa la wizi, alafu taarifa ikaja amekiri kosa, maana yake nini? Amekubali yeye ni mwizi, si ndio? Neno la Mungu likisema wewe ni nuru ya ulimwengu, ukikiri hilo neno, maana yake unakubaliana na Mungu kwamba wewe ni nuru ya ulimwengu. Sema amen. Neno la Mungu likisema bali wote waliompokea amewapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, ukilikiri hilo neno, maana yake unaamini kwamba umempokea Yesu Kristo, na kwa sababu hiyo umefanyika kuwa mtoto wa Mungu. Sema amen. Kwa ukisema mimi nimeokoka ni kweli, lakini nina maombi makali, ninamwomba Mungu anibadilishe niwe mtoto wa Mungu, maana yake hukubaliani na Mungu. Mungu anasema wewe tayari ni mtoto wa Mungu. Sema amen.
Yohana anasema katika waraka wake watatu, anasema wapenzi, sasa tu wana wa Mungu. Hasemi tukisha kufa na kufufuka tutakuwa wana wa Mungu, anasema sasa tu wana wa Mungu. Lazima ukubaliane na Mungu. Warumi sura ile ya 10 mstari wa 9 na wa 10 kuna maneno haya. Biblia inasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana. Hebu sema kinywa changu. Mkristo ni mtu anayekiri, anayeongea kwa kinywa. Ukishaanza kuona umeanza kujaribiwa kuwa mkimya mkimya, kuogopa kusema, hilo ni jaribu baya limekufikia. Kwa nini shetani anakuzuia kukiri? Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana, kinywa chako kikasema Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na kuamini moyoni ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Ukiamini moyoni na ukawa unakiri namna hiyo. Mstari wa 10, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Unasema kwa kweli, ngoja nikwambie, kuna watu wengi waliamini na wanaamini kwamba ujumbe wa Injili ni ujumbe sahihi, na wengine hata wanasema kwa kweli dini ya Kikristo ni dini nzuri sana ya watu wapole, waungwana, wataratibu, lakini hawajamkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Biblia inasema kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Wengine hata wamepata na uponyaji, wengine hata wamepata na miujiza, lakini Biblia inasema hilo halitowapeleka mbinguni. Na kwa kinywa hukiri, kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Ukikiri ndio unapata wokovu. Ukasema Yesu ni mwokozi wangu, ukawa unapita unaambia watu mimi nimeokoka, nampenda Yesu. Haleluya. Huko kukiri ndiko kuna kuleta wokovu. Mzee Kenneth Hagin ana story. Alienda katika mji mmoja, ni mhubiri mkubwa huyu mtu wa Mungu. Wanasema ndio baba wa mtembeo huu wa imani duniani. Ndio mtu alifundisha masomo ya imani kuliko pengine wote, Mzee Kenneth Hagin. Na Mungu alimtumia sana kuponya watu na kufufua watu. Alipofika kwenye ule mji, wakimjua ni mhubiri mkubwa, wakamwambia, he, mtumishi, afadhali umefika, utatusaidia kazi hapa. Akauliza, kazi gani? Kuna mtu yuko hapa anakuja morning glory kila siku, huu mwezi wa 6 anakuja kwenye maombi ya alfajiri, anatafuta kuokoka. Huu ni mwezi wa 6, anapenda kuokoka na hajaokoka. Kenneth Hagin akasema ataokoka. Mwenyewe anasema nilijua sababu ni nini. Sababu ni kwamba huyo mtu alikuwa hakiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ikafika ile siku yule mtu alikuwa hayupo. Siku ya kwanza Mzee Kenneth akahubiri, baadaye akaombea wagonjwa. Siku ya pili yule bwana naye amekuja. Sasa wanachukua shuhuda walioombewa jana. Ehe, wewe, mimi kifua kilinibana, baada ya yale maombezi kikawa chepesi. Watu wanashangilia. Ehe, na wewe, mimi ulikuwa ni mgongo, baada ya yale maombezi yani vizuri kabisa. Ehe, na wewe. Akamwendea sasa yule bwana pale, akamwambia sasa na wewe simama uwaambie watu kwamba umeokoka. Akamwambia hapana, mimi sijaokoka. Akasema wewe simama uwaambie watu kwamba umeokoka. Akasema hapana mtumishi, wameniambia hivi, wewe ni mtumishi mkubwa, ukiniombea wewe labda ndio nitaokoka. Akasema neno linasema hivi, ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako Utaokoka, basi simama ukiri kwamba umeokoka. Akasema sasa hapo mimi nitakuwa nasema uongo, mimi sijaokoka. Mzee Kenneth anasema alifanya kitu ambacho hajawahi kufanya. Akamwambia simama kwa jina la Yesu. Akamlazimisha yule bwana. Yule bwana ikabidi akasimama. Sasa watu wote wanamtazama, akamwambia ehe, na wewe? Yule bwana akasema, ndugu zangu, mmeniona hapa, huu ni mwezi wa 6 nakuja kutafuta kuokoka, na nilikuwa sijaokoka. Mtumishi wa Mungu ameniambia kwamba nikikiri kwamba nimeokoka ndo nitaokoka. Napenda kuchukua fursa hii kuwatangazia ya kwamba nimeokoka na Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Yule bwana akakaa. Sasa kupeleka attention kwingine, Mzee Kenneth akamwambia mwingine, mwingine kule, mwingine akashuhudia na mwingine akashuhudia. Kidogo wakamwambia kuna mkono huku. Alipogeuka ni yule bwana amenyosha mkono. Yule bwana akasema, jamani mimi mtumishi aliponiambia nikiri, nilikiri tu kwa sababu ameniambia nikiri. Lakini ajabu ni kwamba niliposema ya kwamba nimeokoka na Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nilipokaa nikasikia amani nyingi, nikasikia furaha nyingi, na sasa ninajua nimeokoka. Sema amen. Sema amen. Huko kufanya wokovu wako umekuwa wa siri ndio imekuchelewesha. Kuwa husemi umeokoka inakuchelewesha. Haleluya. Hebu mgeukie jirani yako kwanza, mwambie nimeokoka. Mwambie mimi ni kiumbe kipya. Mimi ni mtoto wa Mungu. Nimezaliwa mara ya pili. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Sema amen. Lazima ujifunze kukiri. Na unakiri nini? Unakiri neno la Mungu. Unakiri maneno yaliyomo katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Biblia inasema wewe ni nuru ya ulimwengu, unasema mimi ni nuru ya ulimwengu. Haleluya. Biblia inasema kwamba tunayo nia ya Kristo, tunao ufahamu wa Kristo. Unasema mimi ninao ufahamu wa Kristo. Hapana, usiniite mbumbumbu bwana. Mimi nina ufahamu wa Kristo. Usiniite mjinga, ninayo hekima ya Mungu ndani yangu. Sema amen. Haleluya. Usiseme sitafika kokote, mimi ni nuru ya ulimwengu. Nikifika mahala, nuru imefika. Yesu yuko ndani yangu, Roho Mtakatifu yuko ndani yangu. Ninapokwenda, Roho Mtakatifu amekwenda. Mimi ni nuru ya ulimwengu. Haleluya. Haleluya. Usiseme mimi sio chochote, mimi ni mwana wa Mungu. Haleluya. Unaamini Mungu anaweza kukaa ndani ya mtu wa hovyo? No, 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 no. You must be somebody special. Mpaka Mungu amekaa ndani yako, lazima wewe ni wa maana. Lazima wewe ni wa maana. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima, na unapoendelea kukiri ndipo unaelekea kule unakotakiwa kuelekea. Angalia Yakobo sura ile ya 3 mstari wa 2. Biblia inasema, maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Umefika hapo? Jamani, tunakosega kusega katika mambo mengi. Biblia inasema mtu asiyejikwaa katika kunena, anasema jikwae katika mambo yote, usikosee katika kunena. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu. Kama hukosei katika kuongea, wewe ni mtu mkamilifu, awezaye kuuzuia na mwili wake wote kama kwa lijamu. Anasema ukicontrol kunena, utaucontrol mwili wako wote. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu. Kwa kule kujizuia kuongea mambo ya hovyo kuhusu maisha yako, unaucontrol mwili wako wote. Unaweza kucontrol mwili wako usipate matatizo, usipatwe magonjwa, kwa sababu umecontrol unavyoongea.
Mstari wa 3. Angalieni twatia lijamu katika vinywa vya farasi. Mnafahamu farasi wote? Lijamu ni ile kamba inapita kwenye mdomo wa farasi, si ndio? Mnafahamu ile? Halafu ile jamaa aliyekaa mgongoni kule amezishika zile kamba namna hii. Akitaka farasi akate kulia anavuta hii. Farasi anajua ni huku, anaelekea huku. Akitaka iende kushoto anavuta, anaenda huku. Akitaka farasi aondoke anavuta zote mbili. Farasi anaondoka. Anachanganya, anachanganya. Akitaka apunguze anamvuta. Anamcontrol farasi kwa kutumia zile lijamu. Moja, maisha yangu mimi sijui yanavyokwenda. Mara yanaenda vizuri, mara vibaya, mara yanaenda hivi, mara yanaenda hovyo. No, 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 no. Biblia inasema maisha yako yana lijamu. Kuna kamba unaweza ukazishika, ukakontrol maisha yako yanavyokwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalieni twatia lijamu katika vinywa vya farasi ili wamtii, hivi twageuzwa mwili wao wote. Tena angalieni merikebu ingawa ni kubwa kama nini. Meli, kuna meli zinaleta mpaka magari 600. Meli moja inabeba gari 600 kubwa. Na kuchukuliwa na pepo kali, zageuzwa na usukani mdogo sana. Your life may be very complicated, lakini maisha yako yanageuzwa na usukani mdogo. Kokote anakoazimia kwenda nahodha. Rafiki, unataka kwenda wapi katika maisha yako? Kama unataka kwenda juu, shika usukani wako vizuri wa maisha. Anza kujiongelea vizuri safari yako ya kwenda juu. Sema amen. Sema tena amen. Nao hujivuna majivuno makuu. Angalia jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa. Oh. Ulimi unajivuna kwa sababu umewafanya watu kuwa matajiri, umewafanya watu kuwa maskini. Ulimi huo umewafanya watu wawe hoi, wengine wawe na furaha. Ulimi unajivuna. Biblia inasema hiyo ni lijamu, ishike vizuri, iongoze vizuri lijamu yako ili uende kule ambako unataka wewe uende. Ni wokovu, kiri wokovu. Ni utajiri, kiri utajiri. Yale maneno ya mitaani mabaya mabaya sio mazuri kuyazoea. Tumeuawa hapa. Oh, usijiunge nao. Yesu alisema kwamba kila neno la mzaha, neno lisilofaa wanalosema watu, watatoa hesabu yake. Kwa sababu kwa Mungu hakuna kutaniana. Aliposema na iwe nuru, ilitokea nuru. Hebu fikiri, anasema na kuwe nuru, alafu nuru inatokea hapo, anasema nilikuwa natania. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima uangalie jinsi unavyoongea juu ya maisha yako. Haleluya. Hebu mgeukie jirani yako, mwambie wewe ni mbarikiwa wa Bwana. Umebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Mwambie nisikilize, mimi ni nabii wa Bwana. Sioni pepo ndani yako, sioni mikosi ndani yako, sioni laana ndani yako. Naona baraka za Bwana na utukufu wa Bwana na utajiri mwingi. Sema amen. Haleluya. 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 Haya ya ya ya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mgeukie jirani yako, mwambie mimi ninazaa watoto wenye akili, wenye akili njema, wanaomcha Mungu, wanaomtumikia Mungu, wanaochukia uovu, wanaojaa Roho Mtakatifu. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Lazima utamke mazuri. Oh, haleluya. Unasikiaje? Si unasikia upako? Ya, lazima usikie upako. Ukitamka mambo mema, Roho Mtakatifu anasema ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Haleluya. Jambo la kwanza, unaamini neno, kiri neno.
Mgeuke jirani yako mwambie unaamini neno? Kiri neno. Haleluya. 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 Hebu mtazame tena mwambie naona una utukufu mwingi. Una baraka nyingi. Unang'aa nuru ya Kristo. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati unakiri mambo mazuri unaweka pia tabasamu, si ndio? Sio una nuru ya Kristo. No, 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 no. Unaweka tabasamu, si ndio? Biblia inasema moyo wenye furaha ni dawa. Yaani unaweza hata ukajiponya tu mwenyewe. Moyo wenye furaha ni nini? Ni dawa. Haleluya. Kwa hiyo ukiona unataka kwenda chini na stress na nini, unasema tu katika jina la Yesu nataka kujiponya. Naanza furaha. Kwani utakamatwa eti? Ukaanza tu utakamatwa na polisi? Aya. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema furaha inaleta nguvu, si ndio? Furaha ya Bwana ni nini? Ni nguvu zetu. Ukifurahi unakuwa na nguvu, ukihuzunika unakuwa dhaifu. Unaishije neno? Jambo la pili, amini na tenda. Amini na tenda. Hizi kanuni zote mbili zimefanya kazi, Agano la Kale na Agano Jipya. Kwa mfano, fikiria mtu kama Daudi. Anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza, hunihuisha nafsi yangu katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Nijapopita kati ya bonde na uvuli wa mauti. Hayo maneno alikuwa anayakiri na aliyaishi. Anasema sitaogopa, kwa maana Bwana yuko pamoja nami. Gongo lake na fimbo yake vyanifariji. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Aliyaishi hayo maneno. Ni kweli kuna wakati alikuwa yuko down, anashuka kama vile amepotea, lakini hunihuisha nafsi yangu katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Wafalme wenzake walikuwa wanakosea, wanapotea, yeye anarudi kwa sababu ya ukiri wake mwenyewe. Hakuwahi kupungukiwa. Akasema 1,000 wajapoanguka mkono wangu wa kushoto, 10,000 mkono wa kulia, hata hapo huo mshale hautanikaribia mimi. Hata awepo vitani, wapigwe watu 1,000 hapa waanguke, wengine 10,000 waanguke huku. Anasema nitabaki katikati, nimesimama na hakuna mshale wa kunipiga. Hata kijiji chote kingefyekwa na kipindupindu, hicho kipindupindu hakitakaribia maskani yangu katika jina la Yesu. Aliishi hayo maneno. Ndiye mtu pekee aliyepigana vita na hakushindwa hata moja. Ndiyo mtu pekee alipigana vita na ameondoka hana jeraha la upanga, mkuki wala mshale wa mtu yoyote, kwa sababu alisema huo mshale hautanipiga mimi. Sijui kama tutapona mwaka huu. Hautapona kweli? Hivyo umeanza kuongea hivyo? Hivi umeanza kuongea namna hii, hiyo mishale itakufikia. Lakini Paulo anasema zaidi ya yote, itwaeni ngao ya imani, kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yenye moto ya yule mwovu. Sema amen. Hebu sema nitashinda. Sema tena nitashinda. Haleluya. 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 Mungu alimwambia Yeremia, waambie mtashindana nami lakini hamtashinda. Lazima uweke hayo maneno. Watakatifu wote waliopitia vita vikali walikuwa wanayakiri na wakayaishi hayo maneno. Na hilo ndilo fungu lako katika jina la Yesu. Haleluya.
Yakobo 1:23, nimesema kanuni ya pili, unaamini neno, tenda neno. Kama unaamini, tenda hivyo unavyoamini. Yakobo 1:23, Biblia inasema, kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo, kisha akaenda zake akasahau. Ni msikiaji, sio mtendaji. Umesikia neno, tenda neno. Kuna baraka zinazoambatana na kulitenda neno. Yesu akasema hivi, mtu mmoja alikuwa na watoto wawili. Akamwambia mmoja, nenda sokoni. Akasema, Bwana mimi siendi, nitakuwa busy. Akamwambia mwingine, basi nenda wewe. Akasema, mimi nitaenda. Halafu akasema yule wa pili aliyesema ataenda hakwenda. Yule wa kwanza baadaye akajifikiria akaenda. Akauliza swali, kati ya watoto wawili nani aliyekuwa mwana mwema? Wakasema ni yule wa kwanza aliyesema sitaenda, lakini akafanya nini? Akaenda. Neno ukilitenda lina baraka zake. Hata kama ulikuwa unawaza waza tofauti, wewe tenda neno, utapata baraka za neno. Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa kwanza, Biblia inasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Kusikia kwa kukusudia kutenda, kwamba kile unachofundishwa utakifanyia kazi. Ukitenda kuna baraka zake. Unamkumbuka yule kijana tajiri, kizungu kinamuita young ruler, yule kijana tajiri aliyekuja kwa Bwana Yesu na kumwambia, mwalimu mwema, nifanye nini nipate kurithi ufalme wa Mungu? Akamwambia, unazijua amri: usiibe, usiue, usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi. Yule kijana akamjibu hivi Yesu, hayo yote nimeyashika tangu ujana wangu, hayo yote nimeyatenda tangu utoto wangu. Sasa hilo ndilo lililomfanya awe tajiri, kwamba aliishi neno, alilitenda neno, hata kama hakumwamini Yesu na kubaki kuwa mwanafunzi, lakini kule kutenda neno kulimfanya afanikiwe katika maisha. Kama Biblia inatufundisha tutoe zaka, tenda neno. Wewe acha maswali mengi, tenda neno. Kama Biblia inatufundisha malimbuko, tenda neno, usione baraka za Mungu. Kama Biblia inasema tuwe watoaji, tuwe tunatoa mbegu, tenda neno. Fanya upande wako. Uzuri wa kutenda neno ni kwamba wewe fanya upande wako, yaliyobakia mwachie Mungu. Na ninajua Mungu hawezi kukubali wewe uwe mwaminifu kuliko yeye. Hawezi akakubali wewe umprove wrong, kwamba kwa mara ya kwanza mzee Jehova amesema uongo. Haiwezi kuanzia kwako. Kila aliyetenda neno alipokea baraka za neno. Tenda neno, tii vile unavyoambiwa. Ukifanya hivyo kuna baraka zake. Haleluya. Nimesema unaamini maneno ya Mungu, yakiri. Unayaamini, yatende. Si ndio? Yatende. Ndio maana Wayahudi wanafanikiwa na hawajajazwa Roho, ni neno tu, neno. Mungu alimwambia Yoshua, na kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake usiku na mchana, upate kufanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Kitabu cha Torati walikuwa wanakiri na wanatenda, wanakiri wanatenda, Wayahudi, na wakafanikiwa. Na mpaka leo hakuna taifa ambalo limefanikiwa na kugundua vitu vingi duniani kuliko wao. Ndio wametuletea teknolojia zote kubwa tulizonazo duniani. Haleluya.
Kitu gani kinawafanya wawe wa kipekee? Neno. Neno. Kwa hiyo tunajifunza kuishi maisha ya imani. Unafundishwa neno, umelielewa, kubaliana na neno. Neno Biblia inasema ni kioo. Kioo kinakuonyesha ulivyo, si ndio? Sasa neno la Mungu sio kioo cha kukukosoa tu, ni kioo pia cha kukuonyesha mawazo ya Mungu juu yako. Mungu anavyokuhesabu wewe, anakuona ni wa namna gani. Huyu mtu anayekwambia una mikosi na unamkubalia, ndivyo ilivyo kwenye neno. Neno linasema ninayajua mawazo ninayokuwazia wewe, si ya mabaya bali ya mema. Mungu wako anakuwazia mema, alikupangia mema, alikuleta hapa kwa ajili ya mema, ufaidi mema, uishi mema. Haleluya. Jambo la tatu na la mwisho, unaamini, pumzika katika imani, starehe katika imani, relax. Relax in faith. Pata pumziko katika imani. Waibrania 4 mstari wa 2. Biblia inasema, Waibrania 4 mstari wa 2, maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao. Hao kina nani? Wana wa Israeli walipokuwa jangwani, na wao walihubiriwa habari njema, na sisi tumehubiriwa kama wao. Tatizo lao lilikuwa ni nini mpaka wakashindwa kuingia katika nchi ya ahadi? Paulo anafafanua, anasema lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao. Walisikia neno lakini halikuwafaa. Kwa nini halikuwafaa? Kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Walisikia neno, halikuchanganyika na imani, kwa hiyo neno halikuwafaa. Walisikia neno kwamba wao ni vichwa sio mikia, hawakuamini. Kwa hiyo hilo neno halikuwafaa. Waliambiwa atakayewagusa ninyi amegusa mboni ya jicho la Mungu. Walisikia lakini hawakuamini, hawakuchanganya lile neno na imani. Kwa hiyo lile neno halikuwafaa. Walisikia ya kwamba mmoja wenu atafukuza 1,000, wawili wenu watafukuza 10,000. Hawakuamini. Kwa hiyo lile neno hawakuliishi, hawakufaidika nalo, halikuwafaa. Daudi alikuta watu, taifa, jeshi zima linatukanwa na mtu mmoja muda wa siku 40. Anawatukana Goliati. Alipofika pale anashangaa. Bado wanatiatia story, nyumbani ni hivi, Goliati ametokeza pale. Anaona wanaume na ndevu zao wote, kila mmoja kwenye handaki, kila mmoja kwenye handaki. Akasema nini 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 nini? Wakasema wewe fanya haraka na wewe ingia huku. Ni nini? Anasema yule anaitwa Goliati wa Gati, shujaa, ametukana taifa letu muda wa siku 40. Anasema kama kuna mwenye nguvu aende akapigane naye, akimshinda watakuwa watumwa wetu, lakini huyo shujaa akimuua huyo mtu, na sisi tunaenda kuwa watumwa wao. Wanasikia hayo maneno, Israeli wanaogopa. Daudi akasema, lakini ninyi si jeshi la Bwana, hili si jeshi la Bwana. Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata yatukane majeshi ya Bwana? Anaona yule Mfilisti hana agano na Mungu. Kutahiriwa ilikuwa ni ishara ya agano la Ibrahimu. Hana agano na Mungu, hana mkataba wa ulinzi na Mungu, hana makubaliano kwamba Mungu atamtetea, hana ahadi yoyote. Anawezaje kuwatukana watu wenye ahadi? Kwa msingi wa ahadi ya Mungu ambayo Daudi aliiamini, alimshinda Goliati. Lakini wale wenzake wote, yale yale maneno aliyasikia Daudi na wao waliwahi kuyasikia, lakini hayakuwafaa, hayakuwafaidia. Kwa sababu gani? Hawakuyachanganya na imani.
Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno haya haya unaoyasikia yanayofanya wengine kuwa matajiri. Maneno haya haya yanayofanya wengine wanapokea uponyaji. Kwa nini? Kwa sababu wanachanganya na imani. Wanayaamini hayo maneno. And how do you know that this person believes? Unajuaje huyu mtu anaamini? Unajuaje kama umeamini? Mstari wa 3. Maana sisi tulioamini tunaingia katika raha ile. Raha ile. Hebu sema raha. Mgeukie mwingine mwambie Ukristo raha. Maana kuna watu wameshakwambia Ukristo tabu. No, Ukristo raha. Haleluya. Mgeukie mwingine mwambie raha. Maana sisi tulioamini tunaingia katika raha ile, kama vile alivyosema, kama nilivyoapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu. Aliwakatalia wasioamini, hawataweza kuingia kwenye raha. Ili uwe na raha lazima uamini. Mstari wa 10 Waebrania hiyo hiyo sura ya 4 mstari wa 10 unasema, kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake. Kama umeingia katika raha ya Yesu, aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake. Hebu sema amestarehe, kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi zake. Mgeukie jirani yako mwambie starehe. Unajua kilikuwa Kiswahili cha zamani hicho. So sema karibu starehe. Make relax. Relax. Mungu anataka urelax. Relax. Kama umeamini, relax. Mbona una wasiwasi? Hofu inatoka wapi? Wana wa Israeli wanatembea mchana, kuna wingu juu yao, usiku ni nguzo ya moto. Kuna kila dalili Mungu yuko nao, lakini wanaambiwa yale majitu ni marefu mno, wakubwa, na sisi tulijiona kama mapanzi. Wakati wanapewa hiyo taarifa, wingu liko juu yao, lakini wakashindwa kuamini kwamba huyu Mungu aliye pamoja nasi anaweza kutupigania. Relax. Hofu inatoka wapi? Ngoja nianze kwenye mambo ya kaushuhuda kangu na ukapendaga. Na rafiki yangu anaitwa Pastor Jackson. Alikuwa Muislamu kama nilivyokuwa mimi, huyo ndugu. Akaniambia, ushuhuda alinipa kama wiki moja baada ya mimi kuokoka. Akaniambia ya kwamba mimi nilikuwa mwizi, nikaiba na wenzangu kwa mzee mmoja pale kwetu. Tulipoiba tukasikia matangazo msikitini yanatolewa, jamani, tunawatangazia watu wote muongee na watoto wenu, siku fulani itasomwa Albadri kwa ajili ya vijana walioiba kwa mzee fulani. Kila mtu amsii mwanae. Kama unajua mwanao alihusika, tafadhali tunaomba vitu virejeshwe haraka. Siku fulani ndio Albadri inasomwa. Jackson anasema tukasikia hilo tangazo tukasema mikwala hiyo. Hiyo mikwala tu, watasoma Albadri ya nini? Siku ya pili tangazo. Ya tatu tangazo, zikaenea zile siku 7. Wakawa wamesahau. Sasa jioni moja ametoka huko kwenye mizunguko yake, anafika mtaani kwake, akakutana na mtoto ameshika mfupa, yuko anakula nyama. Akasema, we nini hiyo? Akasema, hii si ile kondoo ya Albadiri imesomwa kwa shehe fulani, ndio imesomwa pale, ndio tumepewa nyama tule. Akasema tayari nimekwisha. Kumbe sio mikwala. Bwana Yesu asifiwe sana.
Akasema kutoka hapo alikimbia spidi anaenda kanisa la Pentecost. Mbio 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 mbio. Akafika pale kuta wazee wako nje ya kanisa wanaongea ongea. Akasema, jamani, mniombee, mniombee haraka, mniombee haraka. Wakamwambia ni nini? Tueleze. Kwanza niokoke, kwanza niokoke. Wasema tueleze vizuri kijana. Sema fanyeni haraka. Mzee mmoja akasema hebu fanyeni hivyo anavyotaka. Wakamuongoza sala ya toba. Walipomaliza akawaelezea ile story. Wakamwambia, sasa hivi umeokoka. Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Wewe sasa ni mtoto wa Mungu, ni kiumbe kipya, nenda nyumbani. Akasema hapana wazee, ombeni maombi zaidi. Sema hamna maombi zaidi. Wewe nenda nyumbani, umeshaokoka. Jamani, wamesoma Albadili kule, anasema kijana, relax. Relax, uko ndani ya Yesu, relax. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kuamka asubuhi, taarifa zikatoka mwenzake mmoja amekufa. Akasema Mungu wangu, Mungu wangu. Nadhani hapo kwenda kanisani ilikuwa sio lazima sasa. Anasema Mungu wangu. Kufika jioni anaambia bwana fulani anaokota makopo sahihi, amekuwa kichaa. Akasema sasa hapo bado mimi. Siku ya pili, wiki ya pili, mwezi wa pili, sasa ni zaidi ya miaka ya si 10 na ngapi. Na sasa hivi tunavyoongea Jackson ni mchungaji. Miaka ile tulikuwa tukiokoka kwa kuna mifano hata kama leo mnaiona ni ya kizamani, lakini kwa inatutosha. Walikuwa wanatufundisha kwenye darasa la awali, wanaleta chupa ndani wanaweka panzi. Unaona hiyo mifano ya zamani bwana? Wanasema unamwona huyu panzi ndani ya chupa? Sema eh. Wanaweka mbele ya kuku. Kuku akiona panzi naye anaenda kwenye chupa. Toa! Toa! Wanatuuliza swali, je, huyo kuku anaweza kumla huyo panzi? Tunasema hapana. Anasema ndivyo na ninyi mlivyo, mko ndani ya Yesu, hakuna pepo anayewaweza, hakuna jini anayewaweza, hakuna uchawi unaowaweza. Mgeuke jirani yako mwambie simple and clear. Hey, mbona unataka kucomplicate wokovu? Siku hizi mmetaka kuwa kama waganga, mnatembea na machupa, mnatembea na maji, mnatembea sijui na nini, yani hulali mpaka umwagie maji, yani mna mambo mengi. Sisi bwana, miaka ile ilikuwa ni simple and clear. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa simple and clear. Mnauziana sabuni, mnauziana mifagio ya upako. Sisi hatukuwa na hayo bwana. Sisi ilikuwa ni simple and clear. Full stop. Hallelujah. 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 Yaani mna mambo ma complication kibao. Stika za upako, bendera za upako, sijui nini za ya nini yote hayo. Sisi ilikuwa tu ni simple and clear. Nimeokoka, niko ndani ya Yesu salama. Nikiona kuku yoyote anakuja nasema kuku hamuoni Yesu huyo. Atadonoa mpaka mdomo utakatika huo. Haleluya. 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 Na hata wachawi walikuwa wanaelewa. Kulikuwa kuna shuhuda nyingi, shuhuda nyingi za wachawi kwenda kwenye nyumba za watoto wa Mungu wanakuta moto. Simple and clear. Siku hizi wakienda wanakuta machupa machupa hivi, maji, mifagio ya upako, sijui nini, basi matatizo hayawaishi watu. Yaani deliverance zinatafutwa kila mahala. Mtu mmoja alikujaga akasema, Bishop, nyinyi hapa mnafanyaga deliverance? Nikasema, tunafanya. Ni kali kabisa. Unajua mimi nilikuwa nataka mtu akunifanyia deliverance. Nilifanyiwa deliverance hiyo Uganda. Acha. Ilikuwa kali sana. Sasa lakini hata ile ya Kenya haikuwa mbaya. Yule naye alijitahidi. Lakini kiboko Ile nilipoenda Nigeria, acha. Sasa nikamwambia umefanyiwa Uganda, Kenya, Nigeria, bado unatafuta deliverance. Lini utakuwa delivered? Ni lini sasa? Nimo ndani ya Yesu ninabubujika. Nimo ndani ya Yesu nina. Hizo nyimbo tunaimba sisi miaka ile. Tuko tunaburudika tu bwana. Tunaburudika raha. Tuli mugati mwa Yesu tukuinoma, tukuinoma. Tuli mugati mwa Yesu. Sasa unaweza hujui kwa nini una mambo mengi yanayokusonga. Ngoja nikueleze sababu yako. Sababu ni kwamba hutaki kurelax. Umeshindwa kuingia rahani kwa sababu ya kutokuamini. Yaani wazee kama wale wanakuambia kijana tayari umeshaokoka, nenda nyumbani. Ungesema nipeni kwanza maji ya upako. Una tatizo gani? Nenda nyumbani, amini. Una shida gani wewe? Nenda nyumbani, umeshaokoka. Nipe kwanza mafuta. Nenda nyumbani. Si kwa kinyume na mafuta wala kinyume na maji, lakini nakueleza kurelax katika imani. Amini. Biblia inasema kwamba malaika wake wanafanya kituo nyumbani kwako, wanakuzunguka na kukuokoa. Relax. Sasa unaanza malaika wako wapi? Mpaka uone. Sisi hatuendi kwa kuona, tunaenda kwa imani. Sema amen. Hatuendi kwa kuona, tunaenda kwa imani. Tunaamini Mungu hasemi uongo. Malaika wanafanya kituo nyumbani kwangu. Sema amen. Relax. Elisha siku moja, unafahamu hadithi yake na mtumishi wake. Mtumishi kutoka nje, maadui wamejaa, wameizunguka nyumba. Ole wangu bwana wangu. Ni nini? Elisha yuko ndani amerelax. Jamaa yuko nje, si kelele hizo. Hebu mgeuke jirani yako, mwambie rudi ndani. Ole wangu ni nini? Nyumba hii imezungukwa na maadui, wametuzunguka. Anasema yeye, walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wao. Elisha aliona katika roho wale wakati wanakuja, kuna waliokuwa upande wao, kuna mapepo na majini yalikuwa yanawasukuma, na yeye akaona upande wake, upande wa roho, kilima chote kile kimefunikwa na malaika wenye magari ya moto. Akasema, Bwana nakusihi mfungue macho yake. Jamaa alipoona akarelax. Akasema, kama ni hivi hamna shida, hamna shida. Rafiki, unalindwa, unalindwa, uko salama. Kwa nini unajiona huko salama? Yaani panya tu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, shindwa. Ni panya. Una matatizo gani? Au ni panya. Kama wamekukera, weka dawa. Una tatizo gani? Weka dawa, kanunue mitego, weka nyumbani waondoke. Au ni panya. Mungu katika viumbe aliumba na panya wamo. Au ni panya. Sema amen. Sema amen. Kuto relax kunaleta shida. Kuleta shida kwa mzee mmoja katika Agano la Kale anaitwa Ayubu. Biblia inasema mzee Ayubu siku moja Mungu aliongea na shetani. Akamwambia, je, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Kwa maana hakuna mkamilifu na aendaye kwa haki kama yeye duniani kote. Ayubu alikuwa hana shida ya utakatifu. Hana. Shida yake ilikuwa ni moja, kurelax katika imani. Hiyo ndio ilikuwa tatizo lake. Hakuna mkamilifu kama yeye. Shetani akasema, ya, Ni kweli. Lakini huyo Ayubu hiyo akucha bure, anakucha bure, anakutii bure. Wewe si umemzingira pande zote, nyuma na mbele, umemzingira kwa ukigo pande zote, nyuma na mbele, na umebariki mali yake, mali yake inaongezeka sana katika nchi. Unasikia ushuhuda wa shetani huo? Anasema Ayubu ana ulinzi usio wa kawaida. Shetani alijaribu kupita mlango wa nyuma, hakuingiliki. Akapita mbele, hakuingiliki. Akajaribu kila upande, hakuingiliki. Na shetani anasema, we Mungu umebariki na mali yake, mali yake inaongezeka mno, anabarikiwa mno, hela zinazidi tu, kwa nini asikupende? Sasa swali linakuja, na Ayubu alikuwa anafahamu hivyo kwamba Mungu anamlinda kwa ulinzi wa namna hiyo. Ayubu alikuwa hana habari. Angalia Ayubu sura ya 3 mstari wa 25. Biblia inasema hivi: maana jambo hilo ni chalo hunipata. Kucha ni Kiswahili cha zamani kidogo, maana yake kuogopa. Jambo hilo niliogopalo hunipata, nalo linitialo hofu hunijilia. Mimi sioni raha wala situlii wala kupumzika, lakini huja taabu. Msikie huyu mzee. Ngoja nikusomee kutoka King James mstari wa 25. For the thing which I greatly feared, imewekwa kwenye past tense. Kiswahili kama hakijarenda vizuri huu mstari. For the thing which I greatly feared is come upon me. Lile jambo nililokuwa ninaliogopa limenijia. Tena sio fear ya kawaida, greatly. Ayubu alikuwa anaogopa sana. Nitavamiwa mimi, mabaya yatanitokea, wataniroga mimi. Aliishi namna hiyo. Anasema sasa lile nililoogopa limenitokea. I was not in safety. Hebu sikia ushuhuda wa Ayubu. Job says he was not in safety. Anasema sikuwa katika hali ya usalama. Na shetani huko anasema Ayubu was safe. Amelindwa mbele na nyuma, amezingirwa na ukigo. Lakini Ayubu mwenyewe anasema I was not in safety. Shetani anasema mali ya Ayubu imebarikiwa sana. Ayubu naye anasema neither had I rest. Mimi nilikuwa na misukosuko, tuna majaribu, sina pumziko. Hivi unajua haya maneno mnakaa mnayaongea kila saa sio mazuri. Mimi mapito tu, ni matatizo tu. Yaani mimi jameni sina raha. Unasema kweli? Sasa wewe ukiongea hivi ambaye hajaokoka naye aongeje? Yaani ukianza kuongea, Ayubu alikuwa ndio zake hizo. He was afraid, he was not in safety. Kuto kupumzika na kuamini kwamba kuna ukigo ulikuwa umemzingira, kule kuto kuamini kulifungua mlango kwa shetani. Neither was I quiet, yet trouble came. The man was not quiet. He was not in safety and he was not quiet. Job would walk around talking to people. Jamani, mimi mambo sio mazuri, nina matatizo mimi, watu wananichukia, nitavamiwa mimi, wataniroga tu mimi, mabaya yatanifika. Anasema kile nilichoogopa kimenifika. Na wengine wanakuaga namna hiyo, likimfika anasema nilisema. Kweli ulisema, ndio maana limetokea. Kwa nini usingesema mazuri ili mazuri yawe yanakuja? Umeamini, kiri. Unaamini, tenda hilo neno. Unaamini, pumzika.
Amini. Relax. Haleluya. Relax. Unalindwa kuliko wakuu wa dunia. Relax. Uko salama. Relax. Sema amen. Sema amen. Relax. Bwana atafanya mlango wa kutokea. Relax. Bwana atabariki kazi za mikono yako. Relax. Mungu anakuwazia yaliyo mema. Relax. Hatakuacha wala hatakupungukia. Relax. Yuko pamoja nawe. Relax. Jisikie vizuri katika Bwana. Furahia maisha ndani ya Yesu. Haleluya. Biblia inasema hatua za mwenye haki zimehesabiwa na Bwana. Mungu anaijua kesho yako. Rafiki, uko salama. Nasema uko salama. Haleluya. Hebu sema sitakufa bali nitaishi. Kumbuka haya maneno yamesemwa na mtu wa Agano la Kale. The man said, sitakufa bali nitaishi, nitasimulia matendo ya Bwana. Haleluya. Haleluya. Ninaweza kupiga picha ni katikati ya vita kali, watu wanauawa ovyo ovyo. Daudi anasema mimi sitakufa bali nitaishi, na mimi ndio nitapeleka ushuhuda wa ushindi ambao Bwana ametupatia. Sema amen. Sema amen. Hebu sema tena, sitakufa bali nitaishi. Sitakuwa maskini, nitakuwa tajiri. Sitakuwa mgonjwa, nitakuwa mzima, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ninaweza. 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 Haleluya. Oh, wewe umeanza kujenga utaweza? Mwambie ninaweza mambo yote katika yeye. Umeanza hiyo kozi utaweza? Ninayaweza mambo yote katika yeye. Haleluya. Umeanza huduma utaweza? Ninayaweza mambo yote katika yeye. Oh, haleluya. Umeanza ndoa utaweza? Ninayaweza mambo yote katika yeye. Haleluya. Relax, mwamini Mungu, endelea mbele.